Ndugu wanahabari, mkoa wa Mbeya umepewa fursa ya kuwa mwenyeji katika maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kitaifa mkoani Mbeya. Tunashukuru sana kwa kupata fursa hii ambayo itasaidia kuimarisha huduma ya msaada wa kisheria katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yataanza tarehe rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 ambayo ni leo, na kilele ni tarehe 12 mwezi wa 11 katika viwanja vya Ruanda Nzovwe mkoani Mbeya. Lengo ni kuwezesha utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wenye mahitaji ya kisheria na hasa wenye kipato cha chini wasio na uwezo wa kumudu gharama za huduma ya kisheria. Kutakuwa na timu ya wataalamu itakayokuwa inazunguka maeneo mbalimbali ya wazi, vizuizini na mashuleni kutoa elimu ya msaada wa kisheria katika nyanja tofauti kama ardhi, ndoa, mirathi, haki za wanawake, watoto na watu wenye ulemavu kuanzia Novemba 1 mpaka Novemba 7. Pia kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 ya mwezi Novemba, huduma ya msaada wa kisheria itatolewa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Kwa nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, ikifika tarehe 8 mpaka tarehe 12, una changamoto yoyote ile ya ardhi, mirathi, ndoa na kadhalika, basi wataalamu na wanasheria wetu watakuwepo wa kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Watakuwepo katika viwanja vya Ruanda Nzovwe kuendelea kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wetu.
Wiki la msaada wa kisheria ni wiki ambayo kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa sana katika jamii yetu, kwani tunajikita zaidi katika kutoa elimu kwa wananchi kuweza kujua ni wapi ambapo wanatakiwa kwenda ili waweze kusaidiwa. Kama tunavyojua kwamba wananchi wengi ambao hawana kipato wanakuwa ni vigumu sana kwenda kwenye vyombo vya kutolea huduma za kisheria, kwa mfano kufika mahakamani. Kwa hiyo utakuta mtu anaumia na kitu chake, kwa mfano inawezekana mtu labda amedhulumiwa ardhi au mirathi amenyang'anywa. Sasa yeye kwenda kwenye mahakama anaona ni kazi na hawezi.
Huduma ya msaada wa kisheria ni huduma ambayo inatolewa kwa yule mtu ambaye kwa mazingira ya kawaida ana uwezo wa kumudu zile gharama za huduma ya kisheria. Ni zile ambazo zinaweza zikawa zinatolewa mahakamani au wakati mwingine ni zile ambazo zinaweza zikawa zinatakiwa kutolewa na wakili. Kwa sasa anapokuwa anashindwa kuzimudu gharama hizo, ndipo mtu huyu anahitaji kupata huduma ya kisheria. Na huduma ya kisheria iko katika nyanja nyingi. Kuna consultation au kwa maana ya kumhoji na kusikiza ile jambo lake, lakini wakati mwingine kumsaidia kuandaa zile nyaraka ambazo anatakiwa kwenda kuzisajili mahakamani. Lakini pia jambo lingine ni usuluhishi wa amani au kwa maana ya mediation, ambapo anapokuwa amekuja na jambo lake, ukiwa unalitizama unaona hili haliwezi likaenda mahakamani moja kwa moja, watu wawili wanaweza wakaitwa, lakini pia wakasuluhishwa. Lakini wakati mwingine pia ni kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria kama mnavyoona ambavyo tumekuwa tukifanya katika nyanja mbalimbali kwenye vipindi vya redio, lakini pia na maeneo mengine ambayo ni ya kitaasisi. Kwa hiyo hii huduma ya msaada wa kisheria inatolewa na mawakili, lakini pia na watu wanaoitwa paralegals au watoa huduma ya msaada wa kisheria ambao ofisi zao ziko kwenye maeneo yote hapa mjini. Sasa maadhimisho haya ni fursa kubwa sana kwa wananchi kuweza kujitanua katika nyanja za kisheria. Watapata nafasi ya kusaidiwa zile changamoto za kisheria walizonazo, lakini pia watapata elimu juu ya mambo mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo kama alivyokuwa akielekeza mkuu wa mkoa na akiwahamasisha, na mimi naendelea kuhamasisha kwamba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni fursa adhimu.